Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali. Subscribe YouTube channel yetu kuwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao, wana jambo kwa ajili yako. Kuelekea dabi ya Kariakoo weekend ijayo, kuna dondoo nyingi sana ambazo napaswa nikupe ili uweze kufahamu mtazamaji wetu wa JNR Mtita TV. Itakuwa ni dabi ambayo inakutanisha Simba dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa NBC Premier League 2023-24, NBC Premier League ligi kuu Tanzania bara maana yake. Lakini pia leo nitakupa dondoo muhimu kuelekea dabi ya Kariakoo, records mbalimbali kwenye vikombe mbalimbali ambavyo wamecheza, michezo waliocheza na michezo ambayo wameshinda. Nitakupa ile taswira nzima uione, then utaniambia nani unamuona yeye anaenda kama underdog. Sasa iko hivi. Kwanza, Simba na Yanga mpaka sasa wameshacheza dabi au michezo 108. Lakini michezo ya kushinda kwa upande wa Simba wameshinda michezo 32, upande wa Yanga wameshinda michezo 39. Michezo ya suluhu au draw kwa upande wa Simba wamedraw michezo 37, kwa upande wa Yanga nao wamedraw michezo 37. Michezo ya kupoteza upande wa Simba wamepoteza michezo 39, upande wa Yanga wamepoteza michezo 32. Magoli ya kufunga upande wa Simba wamefunga magoli 138, upande wa Yanga wamefunga magoli 151. Magoli ya kufungwa upande wa Simba wamefungwa magoli 151, Yanga wao wamefungwa magoli 138 kwenye dabi. Clean sheet, Simba kwenye dabi amepata clean sheet 33, upande wa Yanga wao wametengeneza clean sheet 44. Makombe ligi kuu, Yanga ana makombe 29, Simba ana makombe 22 ya ligi kuu Tanzania bara. Michezo yote kwa jumla tangu 2018 na kupa rekodi kwa hivi: Simba Yanga NBC Premier League msimu wa mwaka 2018-19 ilipata sare ya 0-0 mechi hii. Lakini FA Cup Simba na Yanga, Simba alishinda mabao 4-1 dhidi ya Yanga. Simba alipata ushindi wa bao 4, ilikuwa ni FA ya mwaka 2019 2020. Lakini pia Simba alipata draw ya 2-2 na Yanga, walisuluhu kwa bao 2-2 kwenye NBC Premier League msimu wa mwaka 2019 2020. Na pia Yanga alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba NBC Premier League 2020 21. Lakini pia Yanga na Simba walisuluhu tena draw ya bao 1-1 kwenye NBC Premier League 2020 msimu 2021. Lakini pia Simba walifungwa na Yanga bao 1-0 NBC Premier League 2021 2022. Yanga aliweza kupata bao 4-3, hii ni mikwaju ya penalty kwenye mchezo huu, ulikuwa ni 2021 2022. Lakini pia kwenye FA Cup 2021 2022 Simba alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Yanga. Yanga alimfunga Simba kwenye ngao ya hisani bao 1-0, ngao ya hisani ya mwaka 2021 2022. Lakini walidraw kwenye NBC Premier League 0-0 NBC 2021 2022. Lakini pia Simba kwenye NBC 2021 NBC 2022 wakadraw tena kwa bao 0-0, yani hakuna bao maana yake. Yanga alipata ushindi wa bao 1-0 kwenye FA 2022 2023. Yanga akashinda bao 2-1 dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii 2022 2023. Lakini pia Yanga akadraw na Simba NBC Premier League 2022 2023.
NBC Premier League, Simba aliweza kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Yanga, ilikuwa ni 2022 2023. Lakini ngao ya hisani Simba amepata ushindi wa penalti 3-1, ilikuwa ni Tanga tu hapo juzi, na ndio mchezo wa mwisho 2023 2024. Yanga wameshinda michezo 6, Simba wameshinda michezo 4, takwimu zinavyoonyesha katika hizo mechi ambazo nimekutajia hapo juu. Michezo mitano ya mwisho kwa ujumla, Simba wameshinda michezo miwili, Yanga wameshinda michezo miwili. Hiyo michezo ya mwisho inaonekana wako sawa kwenye rekodi. Dabi ya Kariakoo imekuja wakati sahihi na itakuwa na msisimko sana. Yanga anataka ashinde ili alipe kisasi, pia anataka ashinde ili aendelee kukaa kileleni mwa msimamo. Hata Simba hapo atapocheza kiporo chake. Simba anataka ashinde ili amtoe Yanga kileleni, ili akishinda kiporo chake ajihakikishie anaendelea kubaki juu mara zote. Simba na Yanga Novemba 5. Nani anaenda kuadhibiwa vibaya sana kwa Mkapa yo Novemba 5 naiona. Maoni yako yatakuwa msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi Kigamboni na Mkuranga. Leo hii JSM Real Estate wanakusubiri ukachague kiwanja pale Geza Ulole. Square mita moja wanakuuzia kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Lakini pia leo hii JSM Real Estate wanakusubiri ukachukue kiwanja Kigamboni Mwasonga kwa square mita moja shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kigamboni Cheka pamechangamka sasa hivi, ndio habari ya town. Nenda kachukue kiwanja square mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji pia viwanja Mkuranga vipo. JSM Real Estate leo atakuuzia kiwanja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania kwa square mita moja. Na sifa za viwanja ambavyo wanavyo JSM Real Estate, kwanza vimepimwa, barabara tayari zimechongwa, huduma zote za kijamii zinapatikana, maji, shule, hospitali zote ziko karibu. Lakini pia JSM Real Estate wanakumilikisha kiwanja kwa bei nafuu sana, utalipa kidogo kidogo, unalipa asilimia 50, iliyobaki unalipa kidogo kidogo kwa awamu kwa muda wa mwaka mmoja. JSM Real Estate wanapatikana maeneo ya Kigamboni Ungindoni, ndipo ambapo ofisi zao zipo. Ukiwa feri panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto bango kubwa linajieleza, hapo ndipo ambapo JSM Real Estate. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.